Mtazamaji mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo? Bwana asifiwe. Karibu katika channel yetu na karibu pia katika kipindi hiki ambacho tutaenda kusikiza neno la Mungu na tunaamini tutabarikiwa pamoja. Ni Mchungaji Supeyo Raingot wa parokia ya PC Oloitoktok. Karibu sana na Mungu akubariki unapoendelea kutazama channel yetu, kusubscribe na kuilike na pia kuambia rafiki zako, jamaa yako na waamini wengine waendelee kufuatilia mafundisho na mahubiri yetu, na Mungu wa baraka atakubariki. Tumebarikiwa na wakati mzuri ambao tutajifunza neno la Mungu, ambalo kichwa cha neno letu itakuwa ni mawazo ya ushindi, kuwa na mawazo ya ushindi. Na tutasoma Biblia katika kitabu cha Kutoka, tutasoma sura ya 13, tutasoma kifungu cha 30 hadi 35, na Mungu atatubariki. Basi naomba tusome ili tuweze kubarikiwa pamoja. Nimesema kitabu cha Hesabu sura ni ya 13 kifungu cha 30 hadi 35, na Biblia inasomeka ama inasema hivi: Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana tunaweza kushinda bila shaka. Basi watu wale bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita katikati yake ili kupeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, watu wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Tushukuru Mungu ili tuweze kutafakari neno lake pamoja, na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa kipindi hiki kingine ambao umetupatia kusikia neno lako. Tunaomba utufunze, utukanye, tuelekeze na utushauri katika neno lako. Sema na kila mmoja wetu. Ni ombi letu la imani kwa Yesu Kristo tuomba tukiamini. Karibu sana na mtazamaji mpendwa, tunapoenda kutafakari na kujifunza neno la Mungu. Nishatangulia kusema kichwa cha neno letu la leo ni kuwa na mawazo ya ushindi. Na madhumuni yetu ama lengo letu ama target yetu ni kwamba kila wakati tukitembea, tukifanya lolote, tuwe na theme ya kusema na yaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Basi somo ama kifungu ambacho tumesoma ni kifungu ambacho tunaipata katika kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu ama Numbers ni kitabu ambacho ni kitabu cha nne katika Agano la Kale. Kitabu hiki kimeandikwa, inaaminika imeandikwa na Musa. Kitabu hiki imeandikwa na inaeleza habari ya safari ya Waisraeli katika jangwa, Sana sana jangwa la Sinai. Na mambo mengi yamefanyika katika kitabu hiki. Lakini ukiangalia utangulizi ambayo ni sura ya kwanza ambayo inaipatia kitabu hiki jina lake, ni katika siku ya kwanza mwezi wa pili mwaka wa pili walipotoka katika nchi ya Misri. Mungu akanena na Musa akamwambia ahesabu watu wa Israeli wote kulingana na kabila na jamaa ya watu ili julikane, ama ile kwetu tunazoea tunaita census ambayo inafanywa baada ya miaka 10 kama katika nchi yetu. So kwa sababu hiyo hesabu ama census, kitabu hiki ikapata hiyo jina ikaitwa Hesabu. Basi katika somo tumesoma katika sura hiyo ya 13, ikafika mahali Mungu akamwambia Musa, tuma wapelelezi ili wapeleleze ile nchi ambayo mnaelekea. Unajua kwa kawaida katika maisha ya mtu huwezi ukaenda mahali ama ukahama tu mahali kama hujapeleleza. Hata Yesu aliambia watu ukitaka kujenga nyumba lazima ufanye hesabu. So hiyo ni kama kufanya hesabu ama kujua pale mbele ile nchi iko namna gani. Mungu akamwambia Musa atume wapelelezi, na kuchagua wapelelezi ilikuwa na taratibu fulani. Ilikuwa kila kabila iwakilishe na mpelelezi mmoja. So akachagua wapelelezi 12, kama vile tumezoea kabila za watu wa Israeli ni kabila 12. Kila kabila liliwakilishwa katika kile kikundi cha wapelelezi. So tunasema wapelelezi hawa ni watu 12. Na wapelelezi hawa kila kabila iliwakilishwa na mtu mmoja, na wawili hapa tumetajiwa, mmoja ni wa kabila la Efraimu ambaye anaitwa Hoshea, ambaye jina lingine ni mtu ambaye anaitwa Yoshua. Na mwingine ambaye tumepewa jina lake ni mtu kutoka kabila la Yuda ambaye jina lake ni Kalebu. Hawa wengine 10 hatujaambiwa majina ama tumeambiwa majina lakini sitataja hapa. La muhimu katika wapelelezi hawa walifuata masharti na kanuni ambayo waliambiwa na Musa. Kumbuka kwenda kupeleleza kwao kuna ile ripoti ambayo ilitarajiwa walete. Na katika hiyo ripoti ndio tutaona ama ndio tutajifunza lengo la somo hili ama mahubiri haya ya kuwa na mawazo ya ushindi. Kuwa na mawazo ya ushindi. Katika kupeleleza nchi kuna mambo matatu ambao walikuwa wapeleleze na walete habari. Jambo la kwanza, walikuwa wapeleleze ile nchi iko na watu wale wanaotamalaki, wale wanaoishi katika ile nchi ni watu wa namna gani? Ni watu wenye nguvu ama ni watu dhaifu? Ni watu wengi ama ni watu wachache? Hiyo ni kuhusu watu. Lazima walete habari, wapeleleze na walete habari ama report kuhusu watu wanaokaa katika ile nchi. Jambo lingine la pili ambao walikuwa wapeleleze pia na walete habari kwa Musa na wale wengine wa Israeli ni kwamba ile nchi yenyewe ni nchi aina gani? Ni nchi nzuri ama ni nchi mbaya? Na ile nchi ni nchi yenye rutuba nzuri ama ni nchi ambayo haina rutuba nzuri? Ni mahali watu wanaweza kulima, kufanya kilimo na wakafaulu, ama sio nchi nzuri? Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo walikuwa wanapeleleza na waleta habari ni kuhusu miji. Miji hizo iko na ukuta, imezingirwa na ukuta, ile sasa tunasema perimeter wall, ama ni hivyo tu, hakuna ukuta. Iko namna gani? Ni nchi ama ni miji? Miji yao ni rahisi kuingia ama sio rahisi? So hiyo ndio report wapelelezi wao 12 walikuwa walete. So hao wakaondoka vile maagizo ya Musa, wakafuatilia na wakafika kwa ile nchi, na wakafika na wakapeleleza, na baada ya siku kadhaa wakarudi wakalete habari. Lakini katika kulete habari wakawa na mawazo tofauti tofauti. Kawaida katika maisha watu huwa na mawazo tofauti tofauti. Sana sana watu hugawanyika mawazo yao mawili, ya kwamba kila wakati jambo linapotokea, sana sana jambo jipya ama jambo gumu, kuna wale kawaida wanasema tutaweza, tutatoboa, tutatafuta mbinu, tutaweza, tujikaze, tushughulike, tuende mbele, tujaribu, tufanye. Na kuna wale kawaida wanasema hapana, hilo ni jambo gumu, hilo halijawahi fanyika, hiyo haitawezekana, hakuna alternative, hakuna njia. Hawa ndio tunasema wana mawazo ambayo ni ya kushindwa. Lakini mimi na wewe nataka tujifunze leo ya kwamba tuwe na mawazo ya ushindi. Maisha inaweza kuwa ngumu, maisha inaweza kuonekana haiwezekani, lakini sisi ambao tunamwamini Mungu, Lazima kila wakati mawazo yangu na yako yawe ni mawazo ya kwamba inawezekana. Hata katika kipindi hiki inawezekana biashara imekuwa ngumu, mali nyingi imefungwa, biashara zingine haziruhusiwi, lakini lazima utafute alternative. Lazima uwe na mawazo mabunifu mazuri, positive thinking, mawazo ya ushindi, ya kwamba hata katika hali hii nitashinda, hata katika hali hii nitatafuta njia nyingine. Pia tunasoma katika Wafilipi, hilo sitasoma kwa sababu ya muda. Sura ya 4, Wafilipi 4, tukisoma 10 mpaka kifungu cha 13, tunaona Paulo akiwaandikia Wafilipi barua. Kumbuka Paulo kipindi hicho alikuwa amefungwa katika eneo la, wengine wanasema ni Ephesus, wengine wanasema ni Kaisaria, wengine wanasema alikuwa amefungwa katika mji wa Rome. Lakini pamoja na hayo yote alikuwa anajaribu kuwatia moyo watu wa Filipi, na alikuwa pia anawashukuru kwa sababu ya kumsaidia na kumsupport katika kuhubiri Injili. Na pia kumbuka Paulo akiandika waraka huo kwa Wafilipi alikuwa korokoroni na alikuwa katika hali ngumu, lakini katika hiyo yote aliweza kuambia Wafilipi ya kwamba wafurahi katika Bwana, na tena akawaambia ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbuka ni mtu amefungwa, lakini bado ako na mawazo ya ushindi, bado anasema nitaweza, bado anasema nitatoboa. Na ndio nataka mimi na wewe katika maisha, hasa tukiwa waamini wa Kristo, hasa tukiwa tunamwamini Mungu mwenye nguvu, ya kwamba yeye kwa nguvu zake tutaweza, kwa namna ambayo atatuonyesha, kwa jinsi atakavyotuwezesha tutakuwa washindi. Ndio tusiwe na mawazo ya kushindwa. Kumbuka ile grupu ingine ya watu 10 ambao sijawataja, bali na Caleb na Yoshua, hiyo kikundi kingine ilikuja katika mahali tulisoma, wakasema wakati Caleb alinyamazisha watu na kuambia sasa ni wakati wa kuondoka na kwenda kuitaka ile nchi, kwa sababu tunaweza, kwa sababu tunaweza, tuondoke kwa sababu ni wakati huu. Lakini hiyo grupu ingine ya watu 10 wakawa na mawazo ya kushindwa, na mimi na wewe hatufai kuwa na hayo mawazo ya kushindwa. Hata kama biashara haitembei vizuri, tusiwe na mawazo ya kushindwa. Hata kama mambo haiendi barabara, tusiwe na mawazo ya kushindwa. Hiyo group ingine ambayo ilikuwa na mawazo ya kushindwa, wakasema tusijaribu, tusithubutu. Wakasema wakati tuliona wale watu tuliona katika ile nchi ni watu wakubwa, ni watu wa Nefili, watu wa Anaki, watu magiant, watu majitu, na hata wakasema wakajidunisha. Na hili ni jambo ambalo sijaona ikiwa mzuri, kujidunisha. Wakasema wale ni watu majitu, na sisi pale walituona kama mapanzi. Mapanzi. Kumbuka mapanzi ni ile tunasema grasshopper. Hiyo ni kujidharau katika maisha yako, katika maisha yangu, katika maisha ya kanisa, katika maisha ya jamii. Usijaribu, usithubutu kujidharau. Kila wakati uwe na mawazo ya ushindi, uwe na mawazo mazuri ya kwamba utaweza. Lakini ukijiona kama mapanzi, ukijiona kama grasshopper, kila wakati utashindwa kwa sababu ya kujidharau. Kujidharau ni mbaya katika maisha ya muamini. Hasa mimi na ambaye tunamwamini Mungu, tujiweke kifua mbele, tumwamini Mungu na tujiamini pia, kwa sababu tutaweza. Angalia tukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 17, ukisoma hiyo sura yote tunapata kijana tu mchunga kondoo Daudi, wakati alienda katika uwanja wa vita akakuta watu wamemwogopa Goliath, wameanza kushtuka, lakini akawa na mawazo ya ushindi ya kwamba kama nilipigana na dubu na simba na Mungu akaniokoa, hata huyu Mfilisti huyu anamkufuru Mungu pia nitamshinda. So akasema atamshinda na akasema atamwendea kwa jina la Mungu, na akapewa silaha na akasema hapana, acha nitumie ile nimezoea. Akatumia jiwe moja, hata kama alichukua mawe matano laini, na akachukua jiwe moja na ndiye aliweza kumpiga Goliath na akamaliza na akamuua, kwa sababu alikuwa anajiamini, kwa sababu alikuwa na mawazo ya ushindi, alijua atashinda. Hata kama watu wengine walimuona ni kijana mdogo, mchunga kondoo, si mtu wa vita, hata kama watu walimuona hivyo, lakini yeye alikuwa na mawazo ya ushindi. Wakati mwingine watu watakudharau, wanaona uwezi biashara, wanaona uwezi hiyo mradi, wanaona hautatoboa, lakini wewe mwenyewe jiamini kama Daudi na utaenda mbele na utashinda. Bora ujiamini, uwe na mawazo ya ushindi na uwe na mawazo ya kwamba Mungu atakuwezesha. Pia tukisoma Wafilipi, nimesoma 4:13, Paulo akasema naweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Mpendwa mtazamaji, utaweza yote, uwe na mawazo ya ushindi kwa sababu utashinda yote Katika Kristo akutiaye nguvu. Hiyo biashara itasimama, hiyo biashara itafaulu, hiyo mradi yako, hiyo mambo yako itafaulu, na utashinda na utafanikiwa na utaenda mbele kwa nguvu za Mungu, kwa msaada wa Mungu, kwa mikakati na njia ambayo Mungu atakuelekeza. Mungu atakushika mkono na atakuongoza na atakufanya mshindi, kwa sababu sisi ni washindi katika Kristo atutiaye nguvu. Pia tukisoma katika Mathayo sura ya 19 kifungu cha 26, Biblia inasema wakati Yesu anaongea na yule kijana tajiri, yule kijana tajiri wakati aliuliza Yesu, nitafanyaje niurithi ufalme wa Mungu? Na baada ya kuongea na yeye akamwambia ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, hata faheri ngamia kuingia kwa tundu la shindano. Wakati watu walistuka na kuanza kujiuliza sasa ni nani ataokoka, Yesu akawaambia kilicho ngumu kwa watu, kwa Mungu inawezekana. So inawezekana, it is possible, inawezekana. Tuwe na mawazo ya kwamba inawezekana. Nataka tujifunze mambo machache ndio nimalize mahubiri yetu ya leo. Jambo la kwanza ya kwamba katika maisha, mahali tunapofanya kazi na wale tutakutana na wao kila wakati, watu wana mawazo tofauti. Wengine wanaokuambia hii jambo haliwezekani, hilo ni gumu, hatujaiona mtu amefanya. Hata kwa familia yenu hakuna mtu amefaulu kwa hiyo biashara, hata hiyo kitu nafanya si mzuri. Wanakuvuja moyo, wanakuambia haiwezekani, lakini ujue kuna watu sampuli hiyo. Bwana asifiwe sana. Basi kuna sampuli nyingine ya watu wanakuambia do it, inawezekana, utatoboa, tumia njia hii, inawezekana, utashinda, utafaulu, utaenda mbele. Sio kila wakati ukiongea na watu, unapofanya jambo, ukiongea na watu, ujue kuna watu sampuli mbili. Ujue kutoka leo sampuli mbili. Kuna wale kila wakati wanaona hii kitu ni ngumu, hii kitu haiwezekani, hii hatutatoboa, hatujaifanya hivi. Kila wakati wako na mawazo ya kushindwa, lakini wewe usiwe miongoni mwao. Wewe uwe miongoni na mimi ya wale group ya pili ya kila wakati wanasema it is possible, nitaweza, nitashinda, nitafaulu, nitaenda mbele, nitasonga hatua hiyo nyingine katika jina la Yesu. Jambo lingine nataka tujifunze ni ya kwamba kuwa na mawazo ya ushindi kila wakati, hata kama wakati mwingine situation ama hali inaonyesha ama haina dalili nzuri. Kumbuka Caleb na Joshua, na wapendea jambo moja ya kwamba walipopeleleza ile nchi waliona ni nchi nzuri, nchi yenye rutuba mpaka wakaleta matunda. Waliona miji iko na ngome, sio rahisi kupita. Waliona watu ni watu wakubwa warefu, lakini bado wakasema twende mbele tukatamalaki ile nchi, tukainyakue ile nchi kwa sababu tunaweza. So wakati mwingine hali inaweza kuonekana ni ngumu, inaweza kuonekana hakuna njia, hakuna alternative, hakuna mtu wa kusaidia, hakuna mahali pa kukimbilia, hakuna namna, lakini huwe tuna hiyo mawazo ya kwamba utaweza. Caleb na Joshua walisema wataweza, hata kama mambo yalionekana ni magumu, miji iko na ukuta, si rahisi kupita, miji iko na watu warefu, lakini nchi ni nzuri. So hata kama the situation suggests otherwise, kila wakati uwe na mawazo mazuri ya ushindi katika jina la Yesu. Jambo lingine nataka tujifunze ni ya kwamba baada ya kuleta habari hii, Mungu hakufurahia ile ripoti ya wale watu 10. Nakumbuka baada ya ripoti hii, kwa sababu umati ulifuata ripoti ya watu 10 wale ambao walikuwa wamesema haitawezekana, Mungu aliwaadhibu Waisraeli wakarudi kwa jangwa. Kumbuka hapo wamekaa miaka 2 tu. Kumbuka safari yao katika jangwa ilichukua miaka 40. So kusema miaka ingine 37, 38 walizunguka kwa jangwa, na Mungu akawaambia misonga yenu itajaa kwa hii jangwa. Kwa sababu kwa ufupi nasema Mungu hafurahii wakati sisi tunaomwamini tukiwa na mawazo ya kushindwa. So wacha Mungu atufurahie kwa sababu ya kuwa na mawazo ya kushinda kila wakati. Jambo lingine la mwisho nikimaliza ni ya kwamba wakati katika hali ngumu kama hii ya corona, kama ya magonjwa, kama ya biashara kutofaulu, yale negative things, yale mambo ya kuvunja moyo yasiwe kizuizi kwako kuona opportunities, kuona nafasi zingine ya ushindi. Bwana asifiwe sana. So ni kusema Hata kama kuna mambo magumu, usiangalie mambo magumu peke yake. Angalia pia hiyo sehemu nyingine, another alternative ya kwenda mbele. Usiangalie ugumu peke yake, angalia pia upande mwingine rahisi. Kama kuna magumu, angalia pia upande mwingine rahisi. So nikimaliza nasema Mungu akubariki, na kutoka leo mimi na wewe kama Wakristo waaminifu, kama watu wanaomwamini Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye enzi, anayetawala,